Kuwaza labda nikitengeneza timu ndo nitakuwa, nikitengeneza kiki chafu nitakuwa. Industry imebadilika, government inaangalia mziki. Rais wetu pia anatazama vijana wake. Itakuwa mbaya sana vijana wakijiongoza kwenye mifumo ya kiki na mavita na nini. I don't think kama inaleta picha nzuri. Niwaambie tu, hata juzi nimemwona Ali akicheza miziki ya wasanii wote. Inaonesha wazi moyoni mwa Ali hana tatizo na msanii yoyote, ila baadhi ya watu huwa wanatamani kuwe na matatizo ili mziki ubakie na matatizo. Matatizo ni jambo moja na biashara jambo lingine, na discipline kwenye industry ni jambo ambalo linamfanya msanii abaki muda mrefu. Yeah.
Tunaona Rayvanny msanii wa pili kusainiwa WCB. Huenda watu watajiuliza kwamba Rayvanny kwa sababu amepata hii nafasi kwa sababu ni msanii wa pili. Zuchu ni mkubwa sana, naye karibuni anaweza akatumia ukubwa wake kuanzisha record label, au mnaenda kwa series ya namna msanii alivyoingia WCB, amekuwa wa kwanza, wa pili au wa tatu.
Zuchu mkubwa sana, lakini ukubwa wake haujamfikia Rayvanny. Rayvanny hata kwenye biashara ya digital platforms, kama unajua kuiuliza Google vizuri, after Diamond ni Rayvanny, East Africa, sio Tanzania. Kwenye digital platform, kwenye mauzo vizuri, kwa kila mwezi anaitengeneza namba kubwa, pesa nyingi, after Diamond ni Rayvanny. Kwa hiyo ni biashara kubwa, ni biashara yangu ambayo kwanza najivunia kama mwana WCB, lakini najivunia kama mtu ambaye nimemtoa Mbeya kumleta kupambana, na leo hii anaishi kwenye kile ambacho mimi nakiona. Nilitamani sana Rayvanny afike mbali ili kesho na kesho kutwa na mimi niseme kuna kitu nimekitengeneza katika maisha yangu. Najua leo nikiondoka nimeacha legacy, nimemwacha Rayvanny ambaye ana kumbukumbu nzuri katika maisha yake, si ndio? Hivyo Zuchu kuanzisha lebo, Zuchu bado ndo anakuwa. Tumwache Zuchu aote mizizi. Akishapata mizizi mikubwa, akiona anataka kuanzisha lebo, Wasafi itamruhusu. Sisi hatujawahi kumzuia mtu yoyote kuanzisha lebo, ila inategemea tu. Yeah.
Wakati Harmonize anaondoka WCB alionekana ni mtu ambaye alisaini kwa miaka kadhaa. Kitu tunachojiuliza, msanii Rayvanny amesaini WCB kwa miaka kadhaa. What if labda ana miaka miwili ya kuondoka WCB akasema siongezi mkataba naondoka, itakuwaje kuhusiana na Next Level Music pamoja na Rayvanny?
Kama unafuatilia biashara ya mziki, hilo sio shida. Rayvanny ni mwanafamilia. Nikikwambia ndo msanii, wewe unasema msanii wa pili kusainiwa, lakini anaweza kuwa ndo msanii ambaye amekuwa wa mwisho kusainiwa, kwa sababu kwanza tunaishi naye kama ndugu, kwa sababu ya nidhamu ambayo anaishi na WCB. Alichelewa kusainiwa, watu walikuwa wanamwamini tu. Tulipotoka BET alikadhalika, akawa bado hajasainiwa. Watu wanamwamini kwa sababu mkata kamba unamfahamu kwa macho, na ambaye hatokata kamba unamfahamu kwa macho. Kwa mimi ambaye na experience ya kuishi na wasanii kwa muda mrefu, mimi ndio manager ambaye nishawahi kuishi na wasanii wakaniimba, wakanitukana, na mimi ndio manager ambaye wale wasanii walionitukana wamekuja kuniomba radhi. Kwa I know industry inakwenda vipi, au huyu wa kumuonea huruma, huyu anapigwa tu na pepo, huyu anakuja na nini, lakini nilijua Rayvanny anakwenda wapi na anafanya nini. Kwa hata ni mimi nalea msanii ambaye havuti sigara Rayvanny, hanywi pombe Rayvanny. Kwa hiyo unaona kabisa kama hivyo yani. Yeah.
Imemchukua muda gani Rayvanny mpaka kuweza kutengeneza hii record label yake na nyinyi mkaona tumruhusu? Alianza muda gani labda kusumbua uongozi kwamba sasa hivi nataka?
Ana mwaka na nusu alikuwa anatusumbua, sikuwa tunampuuza. Unajua ukishakuwa kiongozi, sisi wenyewe tunajua tunazifeel stress ambazo za kuwa na lebo. Bro, ukiwa na wasanii ni kama uko na fungu la vichaa unatembea nao. Huyu leo anaposti upuzi, huyu leo anagombana na huyu, huyu. Yaani vyote vile unabidi wewe ndio uvicontrol kama kiongozi, sio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naishi kama vile kaka, baba, godfather, sijui kilanja, mtu ambaye wasanii wangu wakiona simu yangu ni simu ya kumsema nusu saa. Kwa hiyo ili kabla hajafanya upumbavu wote, kwanza anaweza asipokee simu yangu kwanza, anajua huyu atanifanyaje? Atanisema. Kwa hiyo ni mtu ambaye naishi na wasanii wangu hivyo. Lakini mimi si hivyo, siishi hivyo tu na wasanii wa Wasafi. Nusu ya wasanii wa Tanzania, kila msanii ambaye unayemuona Alishawahi kufanya kituko, ujue baada ya siku moja au kabla Babu Tale alisha kumpigia simu kumsema. Na kama kuna wasanii ambao wanaweza wakaconfess wakasema Babu Tale alisha kunipigia nisifanye hivi nisifanye hivi, wapo, siwezi kuwataja, ila mimi nina utaratibu nikiona jambo baya napigia na kemea, acha hiyo. Unafanya mziki lakini una leo una kesho, watoto zako wanatakiwa kuone sehemu ambayo kesho na kesho kutwa itaacha heshima kwako. Kwa hiyo chunga mdomo, mdomo unaacha vitu vibaya. Media zipo hizi, lakini hizi zikisha kurekodi haifutiki. Mi sina rekodi mbaya leo hii kwenye chombo chochote cha habari. Imenipelekea leo hii hata Chama cha Mapinduzi kimeniona ni msafi na muungwana. Nimekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kupitia Chama cha Mapinduzi kiongozwa na John Pombe Magufuli. Lakini hiyo nilijiandaa huko nyuma kuwa msafi. Always nimekuwa nikiwasema hata vijana wangu na wale wanasikia na wasionisikia kwamba usifanye hivyo, haikupendezi, una watoto, unawaacha na historia gani baadaye. Mimi labda kitu pekee ambacho labda kinanitia aibu ni kulialia ovyo pindi ninapomkumbuka mke wangu. Niko tu.
Mzee wa Mikito Nunu.